Kwa taarifa zilizopo, ukiangalia taarifa za Benki Kuu, hotuba ya waziri na hata kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti, inaonekana deni la taifa limefikia trilioni 64. Pamoja na kwamba taarifa zote zinasema kwamba deni hili bado ni himilivu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtakumbuka awamu ya tatu tulihangaika na hili swala la deni la taifa, na awamu ile walichukua hatua ya kuzungumza mpaka tukafikia mahali pa kusamehewa baadhi ya madeni. Wakati ule awamu ile kwa miaka 10 zilikopwa dola bilioni 9. Awamu ya 4 zikakopwa dola bilioni 7 kwa miaka 10. Awamu ya 5 kwa miaka mitano mpaka 6 zimekopwa dola bilioni 9 kwa miaka 5 mpaka 6. Bahati mbaya mkopo huu ambao na utathmini wa miaka 5 6, asilimia 40 ni mikopo ya kibiashara ambayo moja ya sifa yake ina riba kubwa, lakini inalipwa kwa muda mfupi, kwamba inaiva mapema mno. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hii imepelekea hali ilivyo kwa sasa, kama hizi takwimu ni za kweli, katika mapato yetu kwa mwezi tunatumia zaidi ya bilioni 800 kulipa deni, ambayo ni asilimia 44 ya makusanyo kwa mwezi. Sasa kama kasi itaendelea hivi, maana yake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa asilimia ya makusanyo kwa mwezi yakawa yanatumika kusevisi madeni na matokeo yake yakaathiri shughuli zingine za utoaji huduma. Na hili pamoja na kwamba inawezekana namba zilizowekwa kufikia kutostahimilika bado zinaturuhusu, lakini si vizuri kupuuza kwamba fedha tunazotumia kulipa madeni kwa mwezi ni hela nyingi ambazo zinaathiri shughuli zingine. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo mapendekezo yafuatayo. La kwanza, awamu ya 6 wameanza vizuri sana kwa kuweka uwazi wa pesa walizokopa zinakwenda kufanya nini kwenye shughuli zetu. Na mfano mzuri ni hii 1.3 trillion imewekwa mezani. Kila mmoja anajua, mpaka muuza mchicha anajua imekwenda wapi. Sasa pendekezo langu, kwanza utaratibu huu uendelee, upongezwe, uigwe, uendelee, tuweke wazi yale tunayoyakopa tunapeleka wapi. Kwa hizi za nyuma ambazo zimekopwa na hakuna uwazi mkubwa, sasa tuende tufanye ukaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye akaunti ya deni la taifa, tujue kilikopwa nini, kimeenda wapi, thamani yake nini, uhalisi wa miradi inayotekelezwa na thamani tulioambiwa iwekwe mezani, ili tuige mfano mzuri uliofanywa na Rais Samia. 1.3 imewekwa mezani, kila mtu anajua. Hizi zingine za kibiashara twende tukague, na sisi ndio walipaji, kwa sababu sisi ni wawakilishi wa wale waliotutuma hapa. Hili la kwanza la deni la taifa.